Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mama Dangote bwana siku ya jana kupitia Ommy Dimpoz kumtambulisha mume wa sasa wa Mama Dangote. Siku ya jana kwenye birthday party ya Mama Dangote pale Madale, Ommy Dimpoz bwana alishika maiki na kumtambulisha mume halali wa sasa wa Mama Dangote.
Mama ana waubani, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, waubani wake mama ni anko wangu. Anko Chelu, anko njoo bana, anko bana. Kwa hiyo mimi sasa hivi na Diamond tushama kwenye swala la urafiki, tumekuwa makazi. Wewe tulia, mama mwenyewe akimwona utaona anko hapa akisogea.
Ommy Dimpoz anatumia muda gani kutoa hiyo 400,000?
Relax. Sasa tunaongea kama familia, tuweza tukakutoa huko. Anko, anko. Jamani, huyu ni anko wangu, anaitwa Chelu Fundikira, anaishi UK, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi ndo roho ya mama. Naposema anko wangu ni anko wangu. Kwa sasa hivi mimi na Diamond tumekuwa makazi, ni Mungu huyu kabisa. Yaani kwenye urithi mimi na Tiffah ndugu. Mama, hebu mkumbatie basi yangu. Mbona mnadhalilisha?
Mama leo ni mtoto. Hela ziko wapi? Anko.
Kitu ambacho mashabiki wengi wameibuka hapa na kutia maoni mbalimbali, kila mmoja amezungumza lake baada ya Ommy Dimpoz kumtambulisha mume halali wa Mama Dangote. Huyu anasema kuna wanawake wana confidence, I'm trying to imagine nikiwa na umri huo, nitawaambiaje wanangu baba yenu mwingine huyu. Anasema bora ingekuwa ndoa ise. Yeye anasema ni ngumu kidogo kwa sababu kwamba ndoa ni mwezi huu. Anasema hivyo huyu sio hawala, ni mume kabisa. Kwa sababu kwamba upo tayari kumkosea Mungu kwa kuzini kuliko watoto. Anasema kwani wanaume wakioa tena huwa wanaelezea nini watoto wao? Upo tayari kumkosea Mungu kwa kuzini kuliko watoto? Anasema kwani wanaume wakioa tena huwa wanawaelezea nini watoto wao? Huyu anasema kuzini umri huo bado. Huyu akaja akasema mwanaume ashasikia kwamba mwanaume ushasikia anaishi UK, anaogopaje kumtambulisha? Huyu akaja akasema mbunge wetu na yeye alikuwepo. Huyu anasema mbunge anaenda na fursa za fedha kwanza. Huyu anasema kwamba hii ni aibu yao, sio yetu. Huyu anasema aibu ya nini sasa, hata paka wazee wanakunywa maziwa. Kwanza kwamba huyu Dimpoz sio aliwakusema. By the way, ameandika hapa mambo ya zamani kidogo ambayo alisababisha Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz wakosana. Ishapita hayo. Huyu Uncle Shamte tutamfuatilia. Huyu anasema kwamba ukimpata popote niambie nikupe hela. Huyu anasema Damai wa mbloko wote walosema uongo. Kwamba Damai wa block wote walosema uongo ulivyotoa hii habari mpaka jina la ukoo wa Uncle Shamte ulipatia. Huyu akaja akasema kwamba jamaa kwenye harakati za kukwepa umaskini, hongera yake, ngoja na mimi nikalime. Huyu akaja akasema kwamba habari ndio hiyo, kazeeka sasa, kachoka kukaa UK, anatafuta mteremko Bongo. So watu wanasema mzee wetu bwana mpya kwa Mama Dangote eti ni mtu wa kucheza na fursa. Eti kazeeka, alikuwa anakaa UK ikachoka, sasa kaamua kurudi Bongo. Yanasema kwamba yani timu hii imepoa, sio kama za miaka hiyo. Zilikuwaga zinatingisha mpaka wakwe zake alikuwa anawakalisha, kwamba alikuwa anawalisha keki na mkono wa kushoto. Leo kapoa kama Yakaja akasema tulia, tuko busy na BSS. Ndo tunaona hii sahihi. Huyu anasema aibu utaona wewe like mother like son.
Haya bwana, ila akaza kwamba tuache utani, Mama Dangote anajikubali. Angekuwa mama mwingine huko usoni angeji palusa kama shumireta, lakini anajikubali na ngozi yake Mama Dangote safi kabisa. Huyu anasema tabia za kitajiri hizo. Unajiamini vipi una hela? Huyu anasema kwamba jamani huyu mama wapenzi kwamba jamani huyu mama wapenzi wa nini? Mama yangu tangu achane na baba akiwa na miaka 49 hadi anakufa sijawahi kumuona na bwana, bize na biashara zake hadi anakufa maskini. Sasa kwamba sasa huyu si hela anazo, unataka ahangaike na nini? Huyu anasema mwanamke ana uwezo wa kuficha watoto wasione hata mahusiano. Ana mahusiano na nani? Miaka 49 mbona damu ilikuwa bado inachemka kabisa. Huyu anasema kwamba huoni kama wanamtumia hapo ili wajulikane, baada ya hapo ni nini? Anasema haikuwa haja ya kumtambulisha hapo hata kama alikuwepo. Huyu anasema kwamba kumtumia wala hujakosea, wanamtumia mabiashara yao yaenda 100%. Ndio zao hizo na wajua in and out. Huko UK walimtumiaga rafiki wa dada yangu, aliwaleta karibu ukoo mzima huko UK, na bado akawa dump na akaleta mke mdogo kutoka Bongo. Anasema ili kwamba anasema kwamba na bado anasema kwamba na akaleta mke mdogo kutoka Bongo. Anasema it look like alikuwa naye kabla. Akasema kwamba huyu babu mwenyewe hata mimi alinitakaga wakati alikuwa na mwanamke kwao. Anasema ila mimi sikumtakaga tena enzi hizo. Alikuwa handsome wa ukweli. Anasema baada ya miezi kadhaa nikasikia Chelu ameoa tena msichana mdogo tu naye. So hapo watu wanasema kama wanamjua. Sasa sijui hizi stories za kweli, sijui sio kweli. Awe anasema kwamba kwa hiyo huyu mama kagoma kabisa kukaa bila bwana. Diamond Platnumz hatoacha kuchezea wanawake kwenye maisha yake. Yeye anasema ukiwa na hela kila kitu kinawezekana.